Uko wapi? Nimekutafuta kweli. Na nakupigia simu yako haipatikani. Umeenda wapi?
Sandra, mimi nimeshindwa kuzuia hasira zangu. Nimeamua kumpeleka King polisi. Kwa sababu mimi nimejua kabisa King hanipendi. Sasa kwa nini niendelee kuishi naye jirani? Bora tu akakae huko.
Wewe ni wewe. Sasa kwa nini umempeleka King polisi? Kumbuka hatuna ushahidi wa kuthibitisha kwamba King ndo amehusika na tukio la utekaji. Na nilikwambia usubiri kwanza mpaka pale tutakapopata ushahidi wote. Sasa umefanya nini Winnie?
Mimi nimeshindwa kujizuia. Nimeshindwa. Nimejua kabisa King hanipendi. Na hajawahi kunipenda hata siku moja. Yaani kumbe siku zote tulikuwa tunaishi akiniambia ananipenda, kumbe alikuwa ananidanganya. Sandra, King ni muuaji. King ni shetani. Hawezi kuwa Mungu. King ni muuaji, Sandra.
Labda nikwambie kitu kimoja. Ikatokea siku mimi na wewe tukalala chumba kimoja usiku mzima, hata tuwe hatuna nguo, yani utupu wa mnyama, siwezi kufanya chochote kile na wewe, chochote kile, kwa sababu sina hisia na wewe Winnie, sina hisia na wewe, sijawahi kuvutiwa na wewe hata kidogo. Ah, samahani kama nitakuwa nimeongea maneno makali kupitiliza, lakini huo ndio uhalisia. Sikupendi Winnie, sikuhitaji, sina hisia yoyote ya mapenzi na wewe. Utabaki kuwa kama rafiki tu na sio vinginevyo.
Basi usilie Winnie. Mimi naamini utapata mwanaume mzuri tu kushinda hata King, kwa sababu wako wengi, okay? Usilie basi.
Nipe mkono mpenzi, kwenye moyo wangu shika, uone unavyokwenda mbio, nisipokuona hata dakika. Uniliwaze kwa tenzi za mapenzi ukipita, show me meaning for mapenzi, mapenzi, mapenzi. Love me again, ah, ah, love me again.
Vipi, anaendeleaje?
Kwa sasa hivi anaendelea vizuri. Ni kihoma kidogo kidogo tu kinamchanganya.
Na hapa nilikuwa nataka nikupigie simu ili mradi nije hata mimi nimuone.
Hata usijali. Sasa hivi anaendelea vizuri. Haina haja hata kwenda kumuona. Yuko sawa. Vipi? Mbona umewaka? Unaenda wapi?
Natoka mara moja, kuna mtu naenda kuweka naye kikao. Yeah.
Sawa. Hamna shida. Aya, sawa dadi.
Pokea simu.
Achana nao, nitawapigia baadaye. Si unajua mimi naongea na wewe hapa.
Sio vizuri. Huwezi kujua mtu ana shida gani. Huenda ulikotoka shangazi yako amezidiwa tena. Chukua hiyo simu, pokea.
Sawa. Halo? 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 Halo?
Mwenyewe ameshakata. Alafu nahisi alikuwa ananibipu tu.
Okay, sawa, basi mimi natoka.
Sawa dadi, kuwa makini.
Mbona inaita tena?
Ah, alikuwa na bipu. Si unaona imekata.
Okay, sawa, mimi natoka.
Sawa dadi, kuwa makini.
Okay, love you.
Niletee zawadi.
Unataka zawadi gani safari hii?
Yoyote unayoipenda wewe na mimi nitaipenda.
Basi sawa, kikao hiki kikienda vizuri, nina mpango wa kukununulia lenji.
Oh, mimi.
Yeah.
Daddy.
Yes, baby.
I love you, baby.
I love you more than you think.
Okay.
Bye.
Bye. Ningeshikwa leo.
Ah, Suzi. Naona umerelax mwenyewe, wala huna pressure. Wanasemaga siku zote mjumbe hauawi. Nimekuja kukupa taarifa fupi tu mpenzi wangu. King tayari kashakamatwa. Bado zamu yako.
Kakamatwa kwa ajili gani?
Relax mpenzi. Alafu punguza uharaka kujua mambo. Vitu vinaenda taratibu, step by step. Unakumbuka mara mwisho uliniambia nini? Iko hivi. Vitu ulivyoniambia ndio sababu yeye kakamatwa. Alafu wewe kuanzia sasa hivi ninavyozungumza, tegemea kupata ugeni mpenzi wangu muda wowote ule.
Sasa yuko sehemu gani? Na amekamatwa lini?
Muda wangu umeisha. Nitakwambia siku nyingine.
Mara ya kwanza uliletwa hapa kwa kesi ya mauaji, na leo hii umeletwa kwa kesi ya utekaji. Sasa nashindwa kuelewa hauhusiki kivipi?
Kiukweli mimi sihusiki kwa chochote kile afande. Mimi sijui chochote kile kinachoendelea kuhusu kifo cha Tina. Na ndio maana hata nimekubali kushirikiana na nyinyi ili tuweze kumpata huyo muuaji. Lakini sijui labda nyinyi mnanifikiriaje mimi na kuniona kwamba nina hatia. Yeah. Sijui chochote. Sijui chochote kile kinachoendelea kuhusu kifo chake.
Ni miezi miwili mpaka sasa hakuna jibu lolote lililopatikana. Sasa nitaamini vipi kama huhusiki na mauaji haya? Na unajua kama usipopatikana ushahidi, wewe ndio utahusika na mauaji haya.
Naelewa. Naelewa. Lakini kama nilivyokuwa nimekuambia hapo awali kuwa mimi sihusiki na chochote wala sifahamu chochote kile kinachoendelea. Na ndio maana nipo radhi kushirikiana na nyinyi ili tuweze kumpata muuaji.
Afande, nyumba namba 11, mtaa Mazinda. Kuna tatizo. Haya, sawa.
Wewe ni nani?
No. Mimi naitwa King, ndo ambaye niwapigia simu sasa hivi.
Umejuaje kama kuna mauaji yamefanyika humu ndani?
Mimi Tina ni rafiki yangu, kwa hiyo nilihisi kuna tatizo nyumbani kwake, lakini nilivyopita, bahati nzuri nikakuta mlango wake upo wazi. Hivyo ilikuwa katika ratiba zangu kuja kumtembelea. Nilivyofika ndo nikakutana na ile tukio. Ni kweli mimi nilienda nyumbani kwa Tina kwa sababu Tina mimi ni rafiki yangu wa muda mrefu sana, na nilivyofika pale kwake nilikuta mlango upo wazi na nikaingia ndani, lakini nilimkuta yupo chini, na sikutaka kumsogelea wala kumshika kwa sababu sikujua amepatwa na kitu gani, na nikachukua hatua ya kuwapigia nyinyi simu ili muweze kufika pale. Sasa sikujua kama inaweza ikawa kesi kwangu, lakini afande, kama ningekuwa nahusika na mauaji, unahisi ningediriki kuwapigia nyinyi simu? Badala yake ningemfungia na kuondoka, wala nisingesubutu kupigia simu polisi.
Naamini maneno yako, lakini kama tukimkosa muuaji, wewe ndio utakayehusika. Hivyo basi, inabidi ushirikiane na jeshi la polisi mpaka tumpate muuaji. Na kuthamini wewe kama ndugu yangu, kwa sababu tumeishi wote, tumekuwa wote, lakini haimaanishi kama huwezi kuwa mhalifu. Itachukua muda kukuachia kwa sababu una kesi inayokukabili.
Ni kweli, lakini hawana ushahidi kwenye hilo.
Kuna mtu yuko nyuma ya hili, na yeye ndo atakuwa anahusika na matukio yote haya. Hivyo, kwa kuwa mpaka sasa hakuna ushahidi wote uliopatikana, mimi nitakuachia huru. Ila endelea kushirikiana na sisi mpaka pale tutakapompata muuaji.
Sasa ndo nimefanya nini? Kwa nini hapatikani? Inakuwaje kama akinitaja? Jamani we King, hebu pokea simu we baba jamani.
Kwenye hili Suzi atanisamehe tu, maana siwezi kukaa sehemu ambayo inanuka kiasi hichi. Siwezi kuvumilia huu mzoga kwa kweli.